Unaambiwa vita ni vita, kipande cha +234 Nigeria, Nigeria, na hii inakuja mara baada ya wasanii wakubwa wawili kutoka kipande kile pale kuwa na kazi zao ambazo ni wasanii ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kuwa na tofauti za hapa na pale, lakini kila mmoja kwa upande wake amekuwa hayuko tayari kuzungumza kwa undani zaidi kuhusiana na mchongo huu hapo. Lakini Davido ni mmoja kati ya wasanii ambao mwaka huu aliamua kuvunja ukimya na kufunguka mengi sana kuhusiana na yeye na Wizkid na maugomvi yao na vitu vingine vingi sana. Tunafahamu sasa hivi Wizkid ana albamu yake mpya Made in Lagos ambayo tayari ina nyimbo 14 ambayo ishatoka. Ina kama mwezi sasa hivi tangu imeweza kutoka na inafanya vizuri sana. Albamu hii hapa imemsababisha pia Davido kutangaza kuhusiana na ujio wa albamu yake ambayo inafahamika kama A Better Time. Lakini jana pia Wizkid ametusanua kuhusiana na uwepo wa albamu yake nyingine ambayo anatuambia iko tayari. Sasa watu wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Kama Made in Lagos ilichukua miaka 3 kutoka, ile albamu mpya ambayo inatangaza Wizkid itachukua muda gani? Swali limebaki kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Wizkid. Lakini Davido pia upande wake mwingine ameweza kufanya interview na moja kati ya TV Nigeria na ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na muziki wake. Moja kati ya kitu ambacho Davido aliweza kuulizwa ni kuhusiana na ushikaji wake yeye na Wizkid kwa mara nyingine tena. Unajua kwa sababu gani aliulizwa swali hili hapa? Wizkid siku za hivi karibuni aliachia albamu yake Made in Lagos, na moja kati ya mastaa ambao waliipost albamu hii hapa ni Davido, lakini hakupokea respond yoyote kutoka kwa Wizkid. Yani hakureply chochote, hakushukuru kwa kuweza kupost na vitu vingine kama hivyo. Tunaonaga mastaa wana show love na nini, thanks kwa kushare na vitu vingine kama hivyo, lakini Wizkid hakufanya hivyo. Cha kushangaza zaidi ni kwamba kupitia Twitter alitweet baadhi ya tweet za mastaa tofauti tofauti kama Tiwa Savage, Yemi Alade na wengine wengi ambao walipost kuhusiana na albamu yake, lakini tweet ya Davido Wizkid kama hakuiona hivi na hakuiretweet. So Davido aliulizwa inakuwaje umempost Wizkid na mnaonekana hamko sawa na vitu vingine kama hivi. Davido akasema kwake ni sawa tu, na yeye huwa anapost chochote ambacho anajisikia kukipost, so hajaona tatizo kupost album ya Wizkid. Kuhusu kuwasiliana, sio watu ambao wanawasiliana, sio watu ambao wanaongea. Lakini Davido ametusanua mbali zaidi na kusema kwamba namba ya Wizkid sio kwa maana kwenye simu yake anayo, lakini sio watu ambao wanaweza kuwasiliana. So kama beef lao hivi lazidi kukolea moto, lakini Davido yeye amezidi kujitoa upande ambao mashabiki wapo, yeye anazidi kushow love kwa mshikaji Wizkid, na imekuwa vita ni vita, kwa sababu mara baada ya Davido kutangaza album, Wizkid anakuja kutangaza album nyingine ambayo hii ambayo ameitoa tulisubiri muda mrefu kidogo, na sasa hivi anakuja kutuambia na album tena iko tayari. So imezua gumzo kubwa sana, na interview ya Davido pia inaendelea kwenda viral, na hii ni mara baada ya kuzungumza kuhusiana na Wizkid, mtu ambaye amekuwa akitajwa kuwa na tofauti tangu kitambo. Na sio kwamba Davido hawajawahi kukutana na Wizkid, zipo picha pia za zamani ambazo zinaonyesha washikaji wakiwa pamoja, ila tu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatengenezwa na mashabiki hapa vinaonyesha kwamba au vinapelekea kuonekana kwamba hawa washikaji hawana wako na tofauti kubwa sana. So ni kwa for the love of music inakuwa hivyo bana, ili kuwe na competition kwenye muziki lazima kutokee issue kama hii ambayo tunaiona Nigeria, kwani tukija kibongo bongo pia kumekuwa kuna stories nyingi sana kwamba Diamond Platnumz na AliKiba hawako sawa, na ni sababu za kibiashara, na katika kuchangamsha game pia ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipenda kukiona, japo mara nyingine kinavuka mipaka na vitu vingine kama hivyo. Tulishuhudia AliKiba kuja akaongea, lakini Wizkid mpaka sasa hivi bado yuko kimya kidogo, na tunaendelea kusubiri kuona nini ambacho kitatokea. Maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho kinaendelea baina ya Wizkid na Davido? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa wanangu Tecno na DSTV kwa kufanikisha huu mchongo mimi kuweza kutoka hapa +255 mpaka +234 Nigeria, Nigeria kuweza kukuletea updates na mainfo kutokea kipande kile pale.